Wengi, kuna watu wengi tumewafikia kupitia mtandao. Bwana asifiwe. So that's why ndio nasema ya kwamba una uwezo wa kubadilisha maisha yako. Hayo maisha unaishi sio maisha yako. Unaweza kuwa unaishi maisha ya mtu mwingine. Haleluya! Na leo tutatoka kwa hayo maisha, maana sio yako. Sema haya sio maisha yangu. Bwana asifiwe. Kuna maisha Mungu anataka wewe na mimi tuishi. Kuna maisha Mungu anataka mimi niishi, maisha ya furaha. Pengine mimi naishi maisha ya huzuni, maisha ya kujihurumia, maisha ya kusema ya kwamba mimi ni bure, mimi sifai. Haleluya! Bwana asifiwe. Unaweza kutoka kwa hiyo maisha. Maandiko inasema, haleluya, maandiko yangu yanasema mstari wa 40 na Yesu akasimama wakati walipomkemea, kumbe haku give up, hakukata tamaa. Bwana asifiwe. Aliendelea kupaza sauti. Wacha nikwambie mpendwa, usi give up, usikate tamaa. Haleluya. Ambia mpendwa jirani yako usikate tamaa, endelea na mwendo. Bwana asifiwe, ya kumtafuta Yesu. Endelea na mwendo wa kumtafuta Yesu. Endelea na mwendo wa kumpenda Yesu. Endelea na mwendo wa kuwa karibu na Yesu. Haleluya. Usikate tamaa kwa sababu pengine ya mambo unayoyapitia, kwa sababu ya mambo ninayoyapitia. Praise the Lord. Usikate tamaa, simama imara, na huyu Yesu atakuonekania. Huyu Yesu pia anataka uendelee kupaza sauti. Haleluya. Hali isikufanye umwache Yesu. Ambia jirani yako, hali isikufanye umwache Yesu. Nashukuru kwa waimbaji ambao wameimba hapa. Ni wimbo ya mwisho ndio wameimba kuhusu ya?
Maisha.
Ya maisha ni kama kitendawili. Haleluya. Leo utaona mtu yuko pale chini, kesho utamuona yuko pale juu. Mambo yanabadilika. Hata wewe leo, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kama uko hapo unadharau watu, ondoa roho ya kudharau. Usidharau mtu. Kesho yeye atakuja kuwa boss wako. Bwana asifiwe. Usidharau mtu yeyote. Kuna kijana mdogo pale kwetu alikuwa anasoma mdogo kweli, na hata wakati alimaliza darasa la 8 alipita mtihani na akaenda kwa kuomba basari, sijui basari hapa inaitwaje, yaani akaenda kuomba usaidizi wa masomo, na mtu aliyesoma hiyo jina lake akaona, akasema hawa sio wa kusaidiwa. Alichukua yale makaratasi akatupa nje kwa dirisha. Lakini kwa sababu kijana pia alikuwa anapenda, alikuwa wa Kristo, kanisa letu la Kristo kule Kericho. Alikuwa mdogo, alikuwa anapenda kwenda Sunday school na Bible club. Bwana asifiwe. Akaendelea hivyo. Mungu kwa sababu alimpenda Mungu, Mungu alifungua njia. Kijana akasoma, akamaliza sekondari, akaenda akasomea udaktari, akamaliza udaktari, akaenda India, akasoma pia, akaongeza ujuzi, akarudi Kenya. Kumbe alifanya maagano na Mungu. Aliambia Mungu, ukinisaidia nimalize udaktari, nitakufanyia kazi, nitakujengea nyumba ya kukutukuza. So maeneo ninayesimamia, amejenga kanisa, alinunua shamba, akajenga kanisa, akajenga hostels. Hostels kwa Kiswahili ni nyumba za wageni za kulala, sio za washirika, ya kwamba tukiwa na mkutano ya watu zaidi ya 1000 kuna mahali pa kulala. Ametumia milioni 100 za Kenya kufanya hiyo kazi. Sasa imeandikwa Kristo. Hata tunangojea Mama Das aweze kuja kuweka wakfu hiyo nyumba na kanisa. Na ni kijana mdogo, na yule aliyechukua makaratasi yake akatupa nje, mmoja akagonjeka akapelekwa Kenyatta, na daktari ambaye ni mkubwa pale ni huyu kijana. Ambia mwenzako usidharau mtu.
Sema ninakataa roho ya madharau.
Nakataa roho ya madharau.
Ongea jirani, mwambie jirani usidharau mtu. Haleluya. Haujui huyo umekaa naye atakuwa nini. Bwana asifiwe. Haujui atakuwa nini. Bwana asifiwe. So alipofanya hivyo akaenda akatibiwa. Baada ya kutibiwa akapona, baada ya siku 4-5 akapona. Sasa akaletewa bili. Akaambiwa ndio hii bili yako. Alianza kulia, akamuuliza unalia nini? Daktari anamuuliza unalia nini? Eti hela ni nyingi. Akamuuliza ni nyingi na umepona. Akamuuliza ule daktari, na unanifahamu? Akaniambia sikufahamu. Akatoa miwani, akamwambia niangalie vizuri, unanifahamu? Baba akasema sikufahamu. Akamkumbusha, unakumbuka kijana uliyerusha makaratasi yake kwa dirisha? Ndio mimi daktari. Bwana asifiwe. Akamwambia hata hii gharama na kulipia, maana mimi ni mlokole, nimeokoka, nampenda Yesu, na nataka kuambia usiwahi fanyia mtu mabaya. Haujui siku moja atakuwa wapi. Bwana asifiwe. Nataka wapendwa, ngoja nikwambie una uwezo. Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Wale watu waliokuwa wanamkemea wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana asifiwe. Msisahau ujumbe, una uwezo wa kufanya nini? Kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna maisha unaweza sema sitaki haya maisha, ninakataa haya maisha nimeishi. Praise the Lord.
Amen.
Kama ni maisha ya kudharauliwa, unaweza toka kwa hiyo maisha ya kudharauliwa. Kama ni maisha, Bwana asifiwe, ya ufukara, unaweza toka kwa maisha ya ufukara. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali ambapo walisema wewe hauwezi kutoboa, maybe babu yangu pengine alitangaza, babu yako akasema wewe hautaolewa, unaweza toka hapo na uolewe. Unaweza kataa hiyo maisha, maana Biblia inasema laana ambayo haina sababu haiwezi kumpata mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza wachana, unaweza toka ile maisha ambayo pengine wazazi wako walikuwa wanaishi ama watu wengi walikuwa wanaishi maisha ya shida. Kwetu kulikuwa na babu yangu aliwahi pasua mtungi kwetu, na akasema kwa hii familia hakuna atakayenawiri. Akaruka ile mtungi, maana alitaka mama yangu aende aolewe mahali ili apate pesa, ng'ombe. Mama akakataa, akasema siwezi kuolewa na hao watoto wote. Maana mi kulikuwa mkubwa, mimi then watatu, na babu anataka aende aolewe ndiye apate nini? Mahali. Mama akakataa. Babu alikuja na mtungi akapasua na akasema kwa hii familia hakuna atakayefaulu. Lakini nimetoka hapo. Unaweza toka hapo. Haleluya. Ambia jirani unaweza toka hapo. Bwana asifiwe. Maana hayo sio maisha yako. Yesu akamwambia mlete. Alipofika kwa Yesu, Yesu hapo alikuwa kipofu. Yesu akamwambia pokea uponyaji. Hapana. Bwana asifiwe. Yesu alimuuliza. Kwanza Yesu alimuona ni kipofu, lakini Yesu alimuuliza ungependa nikufanyie nini? Si alimuuliza? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kutoka kwa ile hali ambayo sio yako. Unaweza toka kwa hali ya kuhangaika. Unaweza toka kwa hali ya kuteseka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama Bwana asifiwe, hata kama wamesema hautafaulu, unaweza toka hapo na ufaulu. Inawezekana. Bwana asifiwe. Inawezekana utoke kwa hiyo maisha. Bwana asifiwe. Mimi ni mtoto wa pili. Mama yangu alikuwa amezaa mtoto wa kwanza na alitarajia mtoto wa pili atakuwa nani? Msichana. Mpaka akanunua nguo za wasichana. Halo.
Sasa wakati nilizaliwa akauliza na wale wanaitwa nesi, eh? Ni kijana ama ni msichana? Akaambiwa ni kijana. Ah. Na unajua alipofanya hivyo roho ya kukataliwa iliniingia.
Ndio.
So nilikuwa nakataliwa, nilikataliwa mpaka shuleni. Na alafu nilikuwa kigugumizi. Mwalimu akisema soma, soma, akifika kwangu nikianza kati. Sasa akiingia tena kesho anasema soma, ule anasoma, ule anasoma. Mimi ananiruka, anasoma. Na kumbe hata mwalimu anaweza endelea kufanya iwe na mizizi roho ya kukataliwa. So nilikataliwa kila mahali. Halo.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, hiyo roho nilitoa, Mungu alinikomboa na hiyo roho.
Amen.
Unajua ukiteseka ukiwa na roho ya kukataliwa mpaka hata biashara inakukataa. Hata jirani wanakukataa. Kuna nyumba ya kukodi lakini wanakuambia hakuna nyumba. Na uko na hela. Kumbe ni roho ya kukataliwa. Na ukiteseka roho ya kukataliwa, vijana waji, unataka kuolewa hakuna mtu anakuja. Maana hiyo roho inasumbua kweli.
Ndio. Hata wakija sio waoaji.
Haleluya.
Amen.
Sema ninakataa roho ya kukataliwa.
Nakataa roho ya kukataliwa.
Inua mikono yako, sema roho ya kukataliwa ninakukataa leo juu ya maisha yangu.
Kukataliwa. Kukataa ya maisha yangu.
Yesu alikataliwa ili mimi nikubaliwe.
Yesu alikataa. Mimi ni
Kwa hiyo roho ya kukataliwa toka ndani yangu.
roho ya kukataliwa toka ndani yangu.
Ninajitenganisha na wewe.
Tenganisha na wewe.
Toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu.
Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Jina la Yesu.
Kuanzia leo nimewekwa huru na roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimewekwa huru. Kukataliwa. Jina la Yesu.
Yesu, niweke huru na roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu.
Yesu, niweke huru. Kukataliwa. Jina la Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Nimewekwa huru.
Haleluya!
Amen.
Hiyo roho imeng'ooka leo. Mambo yatakukubali sasa, biashara itakukubali sasa. Haleluya!
Amen.
Hata wale ambao hawajaoa utapata sasa mchumba. Ni roho mbaya bwana, ili nihangaisha shuleni. Hata mama alikuwa anapakulia watoto wake chakula, ananisahau. Sasa kama ulikuwa wanasema mwanangu hajakula, hebu pikeni tena ugali. Akinunua nguo za Krismasi kwa watoto ananisahau. Lakini nashukuru Mungu, mimi ndio nilimjengea nyumba sasa. Haleluya.
Amen.
Hata wakati niliokoka nikawa mchungaji, sasa alikuwa anasema mimi ndio, anajitambulisha na jina langu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alifurahi hata wakati tumemjengea nyumba na mke wangu. Nimemjengea, nimemzika mwaka jana, lakini nilimzika kama mama ya gavana. Gavana ni wanaitwaje hapo?
Hapa tuna governor lakini tuna wakuu wa mikoa
Wakuu wa mikoa. Yaani sherehe yake ilikuwa kubwa wakati nilikuwa na mlaza.
au
Watu walishangaa. Magari yalikuja chungu nzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Askofu Mwaluwicha akasema umevunja rekodi kwa sababu ya vile nimemsindikiza mama. Bwana asifiwe.
Amen.
So ninasema hata kama ulikuwa unadharauliwa, toka hapo hiyo maisha. Sema ninakataa hiyo maisha.
Nakataa hiyo maisha.
Bwana asifiwe. Hata kama kuna mtu alikuvunja moyo, wachana na hapo, toka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Yesu alimuuliza ungependa nikufanyie nini? Alionyesha Yesu upofu wake. Lakini Yesu alimuuliza ungependa nikufanyie nini? Akasema nataka nione tena. Kwa hivyo alikuwa anaona, lakini sasa anataka tena aone. Si tusome hapo. Yesu akainuka. Okay, mstari wa 50, akatupa vazi lake Wakati Yesu alimuita, 50 nasema akatupa vazi lake. Namba 2, akaruka. Namba 3, akamwendea Yesu. Akatupa. Kuna vazi lazima utupe. Haleluya! Kuna vazi lazima utupe. Sema ninakataa hili vazi la madharau, ninakataa hili vazi la... Sema ninakataa vazi la madharau, ninakataa vazi la chuki, ninakataa vazi la kutoendelea,
Nakataa vazi la madharau. Nakataa vazi la chuki. Nakataa vazi la kutokuendelea.
ninakataa vazi la umasikini.
Nakataa vazi la umaskini.
Haleluya!
Amen.
Kuna vazi lazima utatupa.
Yes.
Wewe ndiye utatupa. Kama ni vazi la upofu, tupa hiyo vazi.
Yes.
Kama ni vazi la magonjwa kila mwezi, tupa hiyo vazi.
Yes.
Kama ni vazi la kutofaulu, tupa hiyo vazi. Wewe ndiye utatupa vazi ambalo halistahili kwa maisha yako. Wakati Daudi alikuwa anaenda kupigana na Goliathi, Sauli alimvalisha vazi Daudi, akamwambia jaribu hizi, akamvalisha vazi. Daudi alipojaribu akasema, sijawahi tumia haya, siwezi kwenda na hili vazi. Alikataa, akasema mimi nitaenda na vile nimefundishwa. Bwana asifiwe. Kama ni kijana wa shule, upate kule kwenye chuo kikuu watu wanaenda ni siku ya sherehe, watu wanaenda disco, wewe unasema sijawahi fundishwa hii, siendi. Halo, ikifika siku sijui kama huko watu wanaenda tohara, wewe unasema binti wangu hataenda tohara.